Kwa bedi nenda, tunakutuma kwenda kusema mapinduzi tutashinda lazima. Siku
Kwa kipindi hichi kifupi tulichokiona, tunamshukuru Mheshimiwa Rais na kwanza kwa uteuzi wake wa watu ambao ametoa. Ukitizama makamu wa pili na wengine, anaendelea na wakuu wa mikoa sasa. Kwa hivyo tunashukuru sana mpaka chini kwenye shehia, utendaji wa shughuli za viongozi walivyokuwa wako imara, na tunamshukuru sana rais wetu wa serikali hii ya Mapinduzi, tunamheshimu. Tunamshukuru sana Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa tuendeleza taifa letu sasa kuwa kila siku linaendelea kwenda juu. Tumetoka chini, watu walikuwa watu wa chini hawana nafasi.
Awamu ya 8 kwa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Jambo zuri sana anafanya, kwa sababu ninaamini katika maendeleo siku zote, na kitu kikubwa ni kwamba nachokitegemea siku zote watu wanaishi kwa ajili ya kupata maendeleo. Kwa hiyo nafikiri baadhi ya hatua ambazo ameanza kuzifanya katika kuhakikisha kwamba Zanzibar inasonga mbele katika baadhi ya mambo, hususan katika swala la uchumi, litakuwa ni jambo zuri sana. Lakini isitoshe pia kitu kikubwa ambacho nimekipenda mpaka kufikia sasa ni swala la ufuatiliaji wa masuala pia ya habari, hususan kama mimi ni mwanafunzi wa chuo cha habari. Kwa hiyo nategemea nitapata kitu kizuri sana kutoka kwake, kwa sababu njia nyingi ambazo zitakuwa ni hasi ambazo zilikuwa zikitumiwa sivyo zitaenda kwa watu ambao wako sahihi. Kama utakuwa una sifa ya kupata kazi serikalini, mfano ukiwa na vyeti ambavyo vinakuruhusu, itakuwa ni rahisi kupata kazi, lakini kama utakuwa hauna sifa, basi itabidi ufanye shughuli nyingine, kwa sababu baadhi ya watu wengi wamekuwa wakiingia kwa njia ambazo si rasmi katika baadhi ya taasisi za serikali kwa sababu ya kujuana juana. Kwa hiyo naamini kule kujuana juana kutaisha, kwa sababu kila mtu ataingia kazini kwa haki na kila mtu ataingia kazini kwa sababu ya uwezo wake alionao.
kwa bedi nenda, tunakutuma kwenda kusema mapinduzi tutashinda lazima.